Ambapo naambia mkuu wa mkoa huo Aggrey Mwanri amewataka viongozi wa wilaya zote za mkoa huo pamoja na maafisa ugani kwenda vijijini kusimamia kilimo katika kipindi hiki cha mvua, na kwamba atakayekutwa ofisini hatua kali za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yake.
Akizungumza na viongozi wa halmashauri za wilaya ya Nzega na Uyui, Mwanri ameonyesha kukerwa na tabia za baadhi ya viongozi kukaa maofisini muda ambao wanapaswa kwenda vijijini kuwasaidia wakulima.
Maelekezo ya serikali, nikikukuta ofisini umekaa kipindi hiki ambacho tunajua kwamba mvua zimeanza kunyesha katika mkoa wa Tabora, na habari hii inahusu halmashauri zote 8, na habari hii inahusu wilaya zote 7. Watu wote wanaelekea kijijini kwenda kuwaonyesha wananchi namna ya kulima kilimo bora cha pamba na kilimo cha mazao yale mengine.
Ili kuhakikisha wakulima wote wanafikiwa katika maeneo yao, mkuu wa mkoa akatoa maelekezo kwa maafisa ugani.
Viongozi wote wanaohusika na maeneo hayo ninayozungumza, wakiwemo maafisa ugani, wanahama ofisini, wanakwenda vijijini, wanakwenda kuwafuata wananchi, kwenda kuwaonyesha namna ya kulima kilimo bora. Narudia, ama zangu ama zao.
Viongozi hao wamesema watahakikisha wanasimama katika nafasi zao katika kusimamia kilimo cha pamba ili kiweze kuwa na tija.
Lazima tuhakikishe tunaweka mikakati ya kupata ubora zaidi, tuongeze kiwango cha uzalishaji. Japokuwa inasemekana kwamba mvua itakuwa kidogo, lakini naamini tukizingatia kanuni za kilimo cha pamba tutaongeza kiwango cha uzalishaji.
Tunawahakikishieni kwamba tutakuwa bega kwa bega kama alivyosema mkuu wetu wa mkoa. Hatutaki tuone watu wana shida nyumbani huko wakati mazao tunaweza tukalima.
Sisi maafisa ugani tupo kwa ajili yenu, tunaomba mtusumbue kadri muwezavyo ili tuweze kuwaletea utaalamu na hatimaye tuweze kuendelea. Nchi zozote duniani zilizoendelea zimefanya mapinduzi ya kilimo.
Kutoka Tabora, mimi ni Upendo Salu wa Channel 10.